Tunaona uongozi, kamati ya maadili ya TFF imemchukulia hatua Engineer Hersi Said pamoja na Haji Sunday Manara. Imemchukulia baada ya Haji Sunday Manara kuonekana siku ya wananchi kuingia uwanjani tena kwenye pitch. Imeonekana kama amevunja tena sheria kwa sababu alikuwa ameshakatazwa kujihusisha na masuala ya soka mpaka miaka 2. Wewe hili unazungumziaje?
Mimi nasikitika sana kwa sababu unajua yaani yule jamaa yule mpira wetu wa Tanzania anaona kama yuko kama vyama vya siasa. Kwa hiyo kwanza amedharau, kadharau TFF na nani wake tuseme mahakama imempiga bani, amedharau kwa sababu watu wa Yanga wa viongozi wote wako nyuma yake. Washawahi kusema kama sisi tuko nyuma na Haji, au sio bwana? Kwa hiyo sasa yule kama viongozi hawa sasa hivi wa Yanga, mimi naona watoto watoto, kwa sababu ndio maana hamna mtu mwenye hekima hapa. Mimi nilikuwa naona mwenye hekima sana. Msonda yule kidogo ana akili.
Lakini hawa ni watoto watoto hawana hekima.
Watoto Hekima hawana, kwa sababu kitu kama hicho mtu unaona kabisa. Wewe engineer amesoma, ana elimu yake, lakini sasa amekuwa kama mtu wa darasa 7. Mtu anaomba kabisa eti nenda kafanye.
Engineer amekuwa kama
Kama mtu wa darasa 7. Sasa mtu kama mtu yule unaona kabisa wewe kama
engineer kasoma amekuwa kama
darasa la 7. Kwa sababu haeleweki. Kwa sababu mtu kama yule aje anacheza namba ngapi? Mpaka aje pale tena aongee. Wakati watu kuna MC watatu. Si umeona jana timu ya dunia, timu ya Afrika ile pale. Msemaji mmoja akakaa, mambo yote yameenda sawa. Wewe mwenyewe umeona ile ndio timu ya Afrika.
Kwa hiyo hukumu walioitoa TFF kwa Haji Manara unaomba iongezwe baada ya hivi?
Bwana iongezwe kwa sababu yule jamaa kadharau mamlaka, kadharau. Mimi kama kweli mimi mwenyewe kama nikiona Karia na jopo lake yule jamaa watamwacha, basi wale hawafai kukaa pale kule TFF, waondoke.
Ukipewa dhamana ya Karia kutoa hukumu kwenye hili swala unagonga miaka mingapi?
10.
Miaka
10. 10. Hadi hamna kupepesa macho. 10. 10 atulie, atulie kabisa, atulie.
Ndugu yangu, naomba nikurudie tena.
Naam.
Mtu mwenye brand yako.
Ndio.
Ili swala la bwana Haji Sunday Manara kupelekwa tena katika kamati ya maadili na Engineer Hersi Said, wewe unalizungumzia?
Ndio Kwanza mpira wa Tanzania umejaa na siasa. Siasa ya vyama inaingia ndani ya siasa ya mpira, kwa sababu TFF ni chombo cha pekee, hata serikali hairuhusiwi kuingia mkono wake.
Serikali hairuhusiwi
kuingia mkono wa kile chombo cha TFF.
Kile hakiguswi hata na serikali.
Moja. Ina maana kile kina mamlaka ya kwake kama ya kwake. Sawa, serikali itabaki serikali. Na mchezaji yoyote Tanzania na duniani kote, sawa, mchezaji kama klabu ikimzidi, ikiwa ina matatizo naye au mchezaji ana matatizo na klabu, yeye lazima aende kwanza TFF. TFF imeshindikana, watakwenda CAF. CAF ndo kila kitu cha mpira, sawa. Lakini sasa sisi ukirudi huku kwa Manara, Manara kwanza hekima hana.
Hekima hana.
Ni mlopokaji tu kama watu wa vijiweni wanalopoka, yeye ni mlopokaji. Sawa? Alafu alitegemea kwamba akitoka Simba akienda Yanga kama kafika pale atazidi brand yake fanyaje kukua, lakini kila siku ya Mungu brand yake inazidi kuteremka chini.
Brand yake unasema inazidi kuteremka chini. Kipindi Haji Sunday Manara anatoka Simba alikuwa na followers milioni 3. Sasa hivi ana followers milioni 4. How brand yake inazidi kushuka chini wakati tunamuona anazidi kukua?
Brandi ya kushuka chini na ukiweka katika followers ya mtandao ni vitu viwili tofauti. Sawa? Ina maana maneno anaongea Haji, hata mtoto mdogo ukamweka kwamba experience yake inafanya kazi, sawa? Akikaa naye atamwona huyu mtu mzima simuelewi anachokizungumza. Sawa? Kwa sababu Haji sasa hivi ukiangalia kihaki kabisa, Haji afai kuwa kiongozi wa mpira yoyote yule, afai. Yeye ni kama ni mchekeshaji wa kina Zembwela, kina nani?
Kwa Haji Manara ni
kama wakina Zembwela tu. Achekesha hapa, anachekesha hapa, anachekesha hapa, biashara imeisha. Umeelewa? Lakini tukirudi kwa kifungo alichogewa Haji Manara. Haji Manara ana grupu kubwa, sawa, linombeba katika hiyo klabu ya Yanga kwa sababu moja, sawa. TFF wakati maazimisho ya Yanga au ya Simba lazima akachukue kibali TFF, sio serikalini. TFF wana mamlaka ya kukataa au kukubali. Sawa, ina maana umekwenda pale bwana, mmekuja kuchukua cheti hiki, lakini mnatambua kwamba Haji Manara kahukumiwa. Sawa, asijihusishe na shughuli yoyote. Sawa, hivi magic kwamba mtoto mdogo ukimuuliza Haji Manara pale alisimama taifa alikuwa anazungumza nini au alikuwa anafanyaje? Ina maana wale anasema yeye alisema kauli moja kwamba yeye ni MC wa Temeke sijui Tandale, sawa, wa mtaani. Lakini ukifikiria pale kulikuwa kuna mtaa, pale ule mtaa gani ule tuwete? Na wapale walikuwa wanashabikia nini? Kuna kitchen party cha nani? Cha Hadija au cha Fatuma? Sijui umenielewa ndugu yangu. Kwa sababu pale mpira ulikuwa pale umeletwa pale na vilelezo na kila kitu TFF. Sawa, wana Yanga wanasherekea bonanza lao la mpira, sio la kitchen party.
Ukipewa nafasi ya Rais Karia kwenye uongozi wa TFF, ungetoa hukumu ya kiasi gani kwa Bwana Haji Sunday Manara?
Kiukweli mimi binafsi kuna watu wamefungiwa maisha, alafu ukiangalia makosa tofauti na Haji Manara, sijui umenielewa. Lakini mimi katika ile grupu ya kufungiwa maisha, basi mimi ningekuwa wa kwanza kumfungia maisha ya soka katika Tanzania hii na nje ya Tanzania.
Ungemfungia
Yaani ningemfungia kushirikiana na soka lolote, aiza kitenesi, gofu, sijui nini, ndani ya nchi na nje ya Tanzania, ndani ya miaka yake yote maisha
asijihusishe na soka lolote?
Lolote, akae chumbani kwake, atizame, aingie kwenye follow zake, aongee maneno yake mabovu, maana mtu mzima yule, lakini kila siku anaongea maneno mabovu.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna kipindi Simba mlifanya kosa mkapigwa faini ya 500,000, na kosa lile lilikuwa ni kuongea maneno machafu au kutoa kauli mbaya kwa TFF, na wakati mliwa direct TFF kwa kuona, lakini unaizungumziaje kwamba Haji Manara anaruhusiwa apewe hivi wakati kesi ya Haji Manara ilivyoanza hakuna ushahidi ambao ulionekana, kwa maana ile video ilikuwa haina sauti wala hatujasikia chochote pale kati yake na Rais Karia?
Nisikilize nikwambie ndugu mtangazaji kwamba hivi sisi nimerudi kwenye siasa, lakini pindi walipokuwa wanapishana maneno, sawa, walikuwa kuna viongozi wa kila aina, na ukiangalia sikosei, nilimuona mtu mzima na mheshimu, mtu mwenye busara zake katika yale malumbano. Hata ukionyesha hiyo klipu katika malumbano alivaa kofia nyekundu kapelo, sawa. Yeye aliona yale matusi ni makubwa kutokana na hekima yake na mkoa wake alioalikwa, akaona hili jambo mimi halinifai, sawa, lazima niondoke. Lakini kuna watu wana klipu sio ya picha kama vile ya isipokuwa haina sauti. Kuna watu walimwambia kama wakina Jemedari walimwambia kwamba hivi si ushahidi tunao.
Na yeye anavodai Jemedari ndo kafanya hili swala limekuwa kubwa baada ya kuchukua ile video na kuingiza maneno ya sauti na kuisambaza mtandaoni. Baada ya kwenda mtandaoni ikawa kubwa, ndio maana hata yeye akarudi kwa kuomba msamaha, kwa sababu kitu kishakuwa kikubwa mtandaoni, kimesha make headlines, kwa hawezi kukiongelea tena kwa udogo, inabidi aje tu aombe msamaha, hawezi kumuelewesha kila mtu.
Kwanza ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Jemedari ni jamaa mmoja mwenye experience sana, vibaya mno, tena ana akili, yani sijui nimfananishe na nani, sijui umenielewa, labda na mheshimiwa marehemu Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu moja, Jemedari anaongea kitu chenye ushahidi.
Ana experience
Sidhani kama wewe utaingiza sauti yangu mimi ikafanana na Haji Manara, hivyo vitu haiwezekani hata siku moja. Chuja unavyochuja, lakini hivyo vitu haviwezekani, sijui umenielewa. Kwa hiyo maneno ya Jemedari kumwambia ukweli Haji Manara Kwamba bwana hivi vithibitisho sisi tunavyo, sio vya mdomo, vya vitendo. Mbona hakujibu?
Ndio.
Kwa nini hakujibu?
Basi tumuimbie ile nyimbo, nyimbo yetu Simba.
Sisi hatuwezi kumwimbia nyimbo kwamba hiki kijiwe umekiona hiki. Hebu kitizame vizuri hiki kijiwe. Hiki kijiwe kinaitwa kijiwe poa.
Kijiwe Kipo Kawe.
Poa. Kawe Tanganyika Packers, Almasjid Shamsia Kawe Mzimni. Hiki ndo kijiwe kilipo. Sawa? Lakini mimi ninaweza kusema hivi, haya yote Haji Manara aligombana na Zakaria kwa sababu hii moja, kwamba huyu mimi nimegombana naye uwanjani, ataishia uwanjani family, lakini ajue kwamba sawa, Zakaria ni nani? Sawa? Sijui umenielewa? Ni nani? Kwa hiyo hapa tunasema hivi, kwenda kumwomba msamaha, kwanza kitendo cha kwenda kuomba msamaha ina maana tayari ushakubaliana, mimi nimefanya makosa kwako. Na ndio maana akagewa hukumu ile kwamba huyu bwana kweli mpaka kwenda kuomba msamaha na kiongozi wake, sawa, wamekwenda pamoja kukaa kunywa kahawa na kadhalika, sawa. Lakini cha ukweli Haji Manara katika soka la Tanzania hatufai, labda aweze tu kufanya kama na kina Zembwela vile, mchekesha vile. Mimi nitegemea kwamba pale alivyokuja kwa ukimya, sawa, nilitegemea ningemuona mtu wa busara na hekima sana. Vile alivyokuwa anazunguka hakuongea kitu, basi alitakiwa aondoke vile vile. Ningemuona mtu mmoja genius sana, lakini kila kunapokucha, wewe angalia klipu alivyokuwa Simba, alivyokuwa Yanga, mpaka hivi sasa yupo Yanga, sawa. Sasa hivi ukisema hivi, watu wana kauli moja, wana Yanga wanasema hivi, Haji Manara sio msemaji wa Yanga, sawa. Sasa hivi ngoja nituulize, msemaji wa Yanga aliosimama pale kuwatambulisha wachezaji sisi ni nani? Sisi wana Simba ni nani?
Ahmed Abdallah.
Ahmed Abdallah. Alotambulisha Yanga pale ni nani? Wachezaji wao.
Kuna Maulidi Kitenge, Zembwela.
Aliwatambulisha fulani njoo, mimi nazungumza hivyo. Haji Sunday Manara. Sasa utasema mimi nitaongea na mtu kama huyo? Yeye alisema hivi, baba yake mzazi, sawa? Sijui umenielewa? Na yeye mwenyewe na kitu kama Rais Kikwete, Jakaya Mrisho Kikwete, ndo wenye akili timamu. Na anathibitisha hivyo kwa sababu gani? Kweli hao watu watatu ndo wenye akili timamu. Sijui umenielewa? Kwa sababu gani? Haji Manara kafungiwa. Nyie bodi ya Yanga mnajua huyu bwana haruhusiwi 1 2 3. Si tayari kishawaambia nyie hamna akili, mimi ndo mwenye akili. Na wakakaa convince na kaingia uwanjani. Sasa utasemaje hapo? Yaani bodi ile ilozunguka na washabiki wao wote hawana akili, walibaki kushangilia wakajiona wao siasa na nini. Ila mimi nasema hivi, TFF kwa hili la Haji Manara kama wataliwekea lapsha lapsha, basi waliowafungia wote wote, wakina Maulidi Kitenge, sijui wakina nani, sijui wakina nani, wote waliofungiwa basi wawafungulie.